Nisaidie kakaangu, nisaidie kwa kakaangu, nisaidie, kuna watu wananikimbiza kakaangu, naomba nisaidie kakaangu, naomba msaada wako kakaangu, naomba kakaangu, naomba unisaidie mimi.
Mshirika, nimekuja hapa kwako kwa agizo moja tu ambayo nimeachiwa na mshirika mwenzetu Mtanganyika. Umemwona Father Bernard huyo hapa? Nimeambiwa nikuletee wewe umsimamie huyu mtu, kwa maana taarifa zake nadhani unazo.
Mshirika, ina maana huyu mtu anakuwa wa kwangu wote wote?
Unamsimamia mpaka Mtanganyika ataporudi, maana kasafiri kaenda mbele kwa masuala yetu haya. Lakini hata hivyo mshirika, namwacha hapa, nikimhitaji mimi nitakuwa namfuata.
Haina tabu mshirika. Karibu sana mshirika. Mshirika, kuwa na amani. Asante sana kwa kuniletea hiki kiumbe.
Lakini kuwa makini sana mshirika.
Mshirika, unanijua. Na hii ndio ilikuwa ndoto yangu kubwa. Kwa sasa hivi kikiumbe nikikichukua mimi, hakuna kitakachoharibika mshirika. Na unanijua nilivyokuwa msiri.
Namuona mwanga, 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 Namuona mwanga.
Chawi. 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 Chawi.
Kwani wale akina nani? Na ule mtu mbona namfahamu?
Unajua ni mgeni.
Achana kabisa na mambo ya himaya hii.
Lakini namfahamu. Na kwa nini sasa umfanyie vile?
Hebu nisikilize na unielewe. Sawa sawa. Bado nimekuokota, sijui ulipotoka umepatwa na nini, sijui una masaibu gani. Tena nimekuleta hapa unataka kutaka kufuatilia mambo yasiyokuhusu. Shika maneno yangu na uelewe. Usifuatilie mambo usiyojua. Karibu ndani.
Unajua dada, kuna watu wengine wanafanya makusudi ili wafanye kitu kibaya waanze kukusimulia mitaani.
Haya, kuna nini? Na mbona umerudi una maji?
Nimetoka zangu kuchota maji, nimefika pale mbele pale nimekutana na watu wawili, mwanamke na mwanamume, wamenivamia, wamenivamia jaribu hata pole wananipita. Hivyo wale wamenichukuliaje mimi wale? Kijiji hiki changu wananipiga kikumbo, hawanipi pole wananipita. Wale wamenichukuliaje wale? Wameona mimi fala eh? Hawanijui wale.
Unawajua hao watu?
Siwajui mimi.
Sasa ni kina nani ambao wamevamia kwenye hiki kijiji mpaka kukuumiza wewe? Asiyekujua hapa kijijini ni nani? Basi mdogo wangu pole.
Mtawajua. Yaani wale mtawafanya kitu wale wataenda kusimulia makwao.
Samahani. Nahitaji kujua unaitwa nani? Si nimekuuliza unaitwa nani?
Naitwa Kamuzu. Unajua tangu tulipokutana hatujapata wasaa kukaa chini na kuongea. Hata mimi pia nahitaji kufahamu unaitwa nani.
Naitwa Juli.
Juli. Sawa sawa. Unajua Juli, tangu umeingia hapa hakuna taarifa zako zozote zile. Sio kwa mwenyekiti wala mjumbe. Mimi ndiye kama zamana yako. Lakini uko mbali, tuachane nako. Nachohitaji kujua kwa sasa, huko ulipotoka mpaka kufikia pale ambapo tumekutana mimi na wewe, tumekutana katika mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo Nahitaji kujua una matatizo gani?
Elena, mbona uko hivyo umefula? Nini shida? Alafu nimekutafuta kote huko. Haupo, kumbe uko huko. Haya, kuna tatizo gani?
Dada, unajua kama kijiji ni changu? Haiwezekani mtu anijui simjui aje aniletee mimi dharau. Na kwenye maisha yangu hakuna kitu sipendi kama dharau. Sasa nataka nimuoneshe yule kama mimi ndo mwenye hiki kijiji.
Elena, mbona unataka kupoteza nguvu zako bure kwa kijitu tu kidogodogo ambacho hata mkononi hakijai? Mdogo wangu, hebu achana nayo mambo.
Nakusikiliza sana kwenye mambo yote, lakini kwenye hili naomba niachie mwenyewe. Siwezi kudharaulika kwenye kijiji changu tena. Naomba sana niachie mwenyewe nimuoneshe yule kuwa mimi ni nani kwenye hiki kijiji.